Tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 1989, taifa la Tanzania tulibarikiwa kupata miongoni mwa vijana ambao wamefanya makubwa sana katika muziki wetu wa Bongo Flava. Tunamuita Game Changer, miongoni mwa watu ambao wameufanya leo muziki wetu wa Bongo Flava unathaminika hata katika mataifa mengine huko nje kwa ukubwa na upana ambao unafahamika sasa hivi. Hapa nakwenda mzungumzia Nasibu Abdul, wengi tukimfahamu kwa jina la Diamond Platnumz. Tarehe na mwezi kama wa leo miaka 31 iliyopita kijana huyu alizaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake mzazi Bi Sandra Michael, wengi tukimfahamu kwa jina la Mama Dangote. So Diamond Platnumz siku ya leo anasherehekea kutimiza miaka 31 toka alipozaliwa. As you know, anasherehekea pamoja na mtoto wake wa nne wa kiume ambaye alibahatika kumpata tarehe na mwezi kama wa leo last year. Tunakuwa tunamzungumzia Nasib Junior, mtoto ambaye alizaa na mrembo bibi Tanasha Donna Oketch. Sasa wishes zimeanza kama zote, lakini ujumbe wa mama yake umekonga watu wengi sana, zoea ambavyo mama yake amemuwish, lakini pia kuna kitu amekifanya Mama Dangote kama kuja kutusuta fulani hivi, unajua kama kuja kutusuta fulani hivi kutuambia kwamba tulieni, mimi nikisema kitu unajua, sio mkae mnabishana na mimi, si mnajua mimi mtu mzima. Kwa hiyo nikasema si mbaya, tunaweza tukaja hapa tukapiga story, lakini kubwa zaidi ni kumtakia heri Simba kutokana na makubwa aliyoyafanya, tukiendelea kumwombea heri kwa Mwenyezi Mungu azidi kumuweka ili azidi kufanya makubwa katika muziki. Diamond Platnumz ametimiza miaka 31. Mama yake mzazi Bi Sandra Michael kupitia Instagram page yake usiku wa jana majira saa 6 usiku alishare baadhi ya picha kupitia Instagram page yake, picha ambazo zilituamsha wengi tukajua kwamba oh, kumbe ni tarehe 2 tayari imeingia. Kwanza alianza kushare picha ambayo alikuwa Diamond pamoja na Tanasha, na hii ni siku ambayo Nasib Junior alizaliwa, kwa sababu Tanasha alitolewa nyumbani akiwa mzima tu vizuri na picha wakapiga, akapelekwa pale Aga Khan Hospital kwa ajili ya kujifungua, ambapo kama ambavyo unafahamu ujauzito wake ulikuwa umepitiliza miezi miwili. Nasib Junior amezaliwa akiwa na miezi 11 tumboni kwa mujibu wa Tanasha kwa kile alichokiandika siku ya leo. Kwa hiyo alishare hizo picha tatu. Picha ya kwanza walikuwa wamesimama, picha ya pili Tanasha amelala kitandani, picha ya tatu Diamond kama amemwegemea fulani hivi pale hospitali. It means kwamba ndio uchungu ulikuwa ukimsumbua Tanasha. Kwa hiyo akaandika happy birthday Tom Kaka Nasib Junior, bibi anakupenda sana. Kwa hiyo alianza kumtakia heri mjukuu wake kwamba happy birthday Tom Kaka Nasib Junior, bibi anakupenda sana, kutokana na zile picha alizoposti. Nasib Junior ndio siku aliyozaliwa, alikuwa tumboni kwa mama yake, so akamtag Nasibu, hakumtagi Tanasha. Akaja akaposti video ambayo hii video ilikuwa ni siku wamemfanyia surprise Diamond pale hospitali, kwa sababu hospitali binafsi unaruhusiwa kwenda kulala na mke wako akiwa anajifungua, unalala unamlinda. Kwa hiyo walichukua vitanda viwili, Tanasha akalala pale, Diamond akalala hapa pembeni. So Diamond alipitiwa kabisa usingizi baada ya Tanasha kuwa ameshajifungua, akapitiwa usingizi. Kwa hiyo walimpelekea keki pale pale hospitalini. Akashare ile video. Ni video ambayo watu wengi imewachukua sana kwa sababu ina kama ujumbe fulani mzito, unajua ile thamani ya baba ameenda kumsubiri mtoto mpaka anazaliwa, alafu thamani ya mama Dangote kwa kijana wake, namna ambavyo anampenda. Kwa ameshare ile video akasema happy birthday baba yangu kipenzi Nasib kichwa Tom Kaka mkubwa, akamtagi pale afu akasema Simba nakutakia maisha marefu, mama anakupenda sana sana. Ni maneno machache lakini yamebeba ujumbe mzito sana ndani yake. Happy birthday baba yangu kipenzi. Unajua hili neno baba yangu kipenzi, kiukweli Diamond ni mtu ambaye amemfanya mama yake leo amekuwa na furaha kiasi hicho kwa sababu anampambania, unajua. Alafu akasema mama anakupenda sana. Diamond alikuja kumjibu thank you for the life mama, I love you so much. Akamwekea maua yale maemoji ya makopa kopa akimwambia asante kwa maisha mama, nakupenda sana. Unajua mama zetu ni watu ambao wamepitia mitihani mingi sana katika ujauzito, kutubeba miezi 9 tumboni, unampiga mashuti, unafanya nini, lakini mama anavumilia. Kuna wengine wamezaliwa kwa operation, kuna wengine mama amezaa kawaida, lakini kuna maumivu makubwa ameyapitia. Uchungu wa mama, ndio maana wasemaga uchungu wa mwana ujuae mzazi. So kuna maumivu makubwa sana ambayo wazazi wanayapata. Unapoona mama anashare kitu kama hichi, yani ni kitu kikubwa sana. Ule ujumbe umewaingia watu wengi sana, kila mmoja akasema da, raha sana. Na tuendelee kuwaombea wazazi wetu ambao wako hai, tuwapende, waliotangulia mbele za haki tuwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema peponi. So Mama Dangote alivyoshare video hiyo pamoja na ujumbe huo, watu wengi walijikuta wanakuwa so emotion, wanaumia namna ambavyo mama anashare kwa mtoto wake. Akuishia pale, akaja akaposti picha ambayo Diamond alikuwa amembeba mtoto wake baada ya kuzaliwa. Hii picha ilipostiwa mwaka jana. Akaposti akaandika happy birthday pacha zangu mimi Nasib Junior Diamond Platnumz, kwa sababu walipiga picha pamoja siku aliyozaliwa. Kwa hiyo pia ile ilileta kitu fulani kikubwa cha upendo, watu wakaanza kumtakia pale heri, wakawa wanampongeza kupitia post ya mama yake. Lakini hii Picha ambayo aliishia Mama Dangote ya Diamond akiwa na Tanasha mlangoni, na hii picha nyingine akiwa hospitalini Tanasha, Diamond amekaa pembeni, nyingine Diamond amemwegamia. Ilimaanisha nini? Kitu ambacho watu wengi wame doubt na kusema kwamba kwa nini asingeposti picha ya Nasib peke yake, amekuja kuposti picha na Diamond akiwa yuko hapo na amevaa zile nguo ambazo aliziposti akiwa amembeba mtoto wake. Alipigia picha akiwa na mtoto wake. Unajua ni kwa nini? Mwaka jana baada ya familia kusema ile siku ambayo Nasibu alizaliwa mtoto, ambao ndo siku pia ambao babake alikuwa akisherehekea kutimiza miaka 30, maneno yalikuwa mengi sana kwamba Tanasha alikuwa ameshajifungua siku nyingi, ila waliamua kumficha mtoto wasimuonyeshe ili washerehekee pamoja na baba yake. Ndio story ilikuwa kubwa kiasi hicho kwamba yani hii familia wana drama sana. Yani huyu mtoto amezaliwa siku nyingi ila wameamua kumficha asherehekee siku moja na baba yake. Yani kwa sababu hapo awali zilikuwa zimeshatoka story kwamba ameshazaliwa. Nakumbuka ilikuwa sijui ni mwezi wa 9 zilitokaga story kwamba Tanasha amejifungua, kumbe ikawa uongo, hajajifungua bado. Kwa hiyo watu wakawa wanasema kwamba Tanasha alijifungua ile siku, ila waliamua kufanya vile kumwacha ili aje aonekane amezaliwa siku moja na baba yake yule mtoto. Watu ni waongo, sijui wana drama, walitukanwa sana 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 sana, yani walitukanwa kiukweli kama matusi waliyaoga. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni kweli Nasibu amezaliwa siku moja na baba yake, ndio maana Tanasha anaonekana yuko leba. Ndio maana Mama Dangote ameposti picha nguo alizovaa Diamond na Tanasha akiwa bado mjamzito, akaposti picha Tanasha akiwa yuko leba akiwa hospitali pale na nguo alizovaa Diamond, akaposti picha Diamond akiwa na mtoto wamebebana na nguo zile zile. Kwa hiyo ni siku moja. Kwa hiyo hapa aliposti kuwaaminisha wale watu ambao walikuwa wakiwatukana kwamba wameforce ionekane wamezaliwa siku moja, kumbe ni kweli wamezaliwa siku moja. Umeona? Hicho ndicho kitu ambacho Mama Dangote alitaka kuuaminisha umma. Ndio maana watu walikuwa wanajiuliza Mama Dangote na Tanasha hawapatani. Kwa nini leo ameposti hizi picha? Ukizingatia ni watu ambao hata kwenye birthday zao hawakuishiana, kwa sababu na wao pia wamezaliwa siku moja, tarehe 1, tarehe 7 mwezi wa 7 kama unakumbuka. Lakini pia hata leo hakuna ambaye ataweza kuposti picha ya mwenzie kumpongeza, mama hongera kwa kutuletea baba, mama hongera kwa kutuletea mjukuu. Ingekuwa kawaida wangepostiana, si ndio? Kupongezana, kwa sababu wote ni wazazi na ni familia moja, lakini haitotokea. Kwa nini ameposti picha hizi? Kumbe alitaka kuuaminisha umma kwamba yale maneno mliokuwa mnatutukana jamani sio kweli. Huyu mtoto amezaliwa siku moja na baba yake. Angalieni walivyotoka nyumbani, mama akiwa bado mjamzito, angalieni mama akiwa hospitali, angalieni mama akiwa leba, zile hatua za mwisho. Hapa Diamond ameenda kumuinamia. Angalieni picha zingine ambazo baada ya kuzaliwa tulishare, mtoto amebebwa na baba yake na ni nguo hizi hizi. Sasa mnabisha nini? Ndio hizi tena nguo kazivaa siku mtoto amezaliwa, ndio siku mtoto ameenda hospitali. Sasa hapa mtakuwa mnaongea nini? Umeona? Kwa hiyo watu wakakosa la kusema. Kwa hiyo Mama Dangote bwana ameamua kutupiga za juu juu, Kiswahili ile, kutaka kutuonyesha kwamba hebu tulieni. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa posti ambayo imezungumzika sana katika mitandao. Watu wengi wameizungumzia kwa namna tofauti sana. Na kwa hiyo Mama Dangote ameamua kumuwishi mtoto wake kwa namna hiyo, lakini pia amemjumlisha pamoja na mjukuu wake, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana. Kwa upande wa Tanasha, yeye amemwandikia mtoto wake ujumbe mzito sana na amethibitisha kwamba mtoto wake alikaa tumboni miezi 11. Umeona? Kwa hiyo ile ya kusema kwamba Tanasha alipitiliza miezi ni kweli, kwa sababu mtoto wake alikaa tumboni miezi 11, alistahili kuzaliwa mwezi wa 8, akazaliwa mwezi wa 10. Kwa hiyo alipitiliza miezi miwili. Kwa hiyo tunamwombea pia Nasib Junior, Mwenyezi Mungu amkuze vyema, azidi kunawiri, azidi kukua na afya njema. Basi hiyo ndo dua kubwa ambayo tunamwombea. Lakini pia watu mbalimbali wamemtakia heri Nasib, akiwepo kaka yake Romy Jons. Alishare picha ya Nasib Junior, alafu chini akashare picha ya yeye Mama Dangote pamoja na Nasib ambaye ni Diamond. Nisaidieni kumuishi mtoto wangu na my blood and lovely brother. More life and more success my brother. Let's keep on winning. Akamtagi pale Diamond. Diamond akaenda comment awote wewe, kama vile kumshukuru kimsemo chao hicho. Lakini pia Uncle Shamte alishare baadhi ya picha kupitia Instagram page yake akimtakia heri kijana wake. Alianza na picha moja ambayo wako wote wamevaa kanzu, akasema heshima yako idumu milele. Happy birthday to you son, maisha marefu jaliwe inshallah. Akasema pale Ijumaa Karim. Akaja akaposti picha nyingine akaandika our first photo taken while we were in South Africa. Uncle, mbona unakaa mbali hupigi picha? Njoo tupige picha eh. Happy birthday to you Diamond. Diamond akakomenti balaa sana mambo ya Pretoria.
Nani Anko Shamte akajibu sijui litajirudiaje, akimaanisha kwamba picha yao ya kwanza walipiga wakiwa Afrika Kusini. Kipindi hicho kwa Zari, Anko anaonaona aibu, Diamond akamwambia Anko, mbona unakaa mbali hupigi picha, njoo tupige picha bwana. Kwa akawa amepiga. Kwa hiyo Anko Shamte pia ameshare moment ya picha ya kwanza kupiga na Diamond siku ya leo, ameishare hapo pia tumeiona. Queen Darleen pia alimtakia heri kaka yake, nimeona post yake pia, aliposti usiku akasema I love you so much my brother. Diamond akaenda kucomment akasema you know how much I love you sisi, akamwekea vile viemoji vya love pia. So watu mbalimbali wamejitokeza kumtakia heri. Nimeona mke wa Rayvanny pia amesema happy birthday Diamond, Mungu akupe maisha marefu, enjoy your day. Kwa hiyo posti bado zinaendelea kuwa nyingi, tutaendelea kufahamisha story tofauti tofauti kuhusiana na siku yake kubwa muhimu ya leo, sababu unajuaga birthday ya Diamond inavyokuwa na mambo mengi. Kwa hiyo tarajia kupata mengi kupitia YouTube channel yetu ya Bora Media, utazidi kuyasikia mengi ambayo yataendelea kutokea. Kubwa zaidi kusubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunakupatia taarifa zetu. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.